Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hivi karibuni Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa wito wa kuwaita vijana waliohitimu elimu ya kidato cha sita kwa shule zote za Tanzania Bara kuhudhuria mafunzo ya mujibu wa sheria kwa mwaka 2023. Kufuatia wito huo, kumezuka na sintofahamu na taharuki kubwa kwa jamii ya Watanzania mara baada ya kupata taarifa zenye uchochezi na taarifa zenye kuchafua taswira ya Jeshi la Kujenga Taifa. Watu wenye nia ovu kwa kutumia mitandao ya kijamii wameweza kueneza habari za kizushi na habari za uongo ambazo zimeweza kuwatia hofu wazazi, walezi pamoja na vijana hao walioitwa kujiunga na mafunzo ya mujibu wa sheria. Hivyo basi, Jeshi la Kujenga Taifa linatoa rai kwa umma wa Tanzania kuzipuuza taarifa hizo za uzushi ambazo zimekwenda kuleta taharuki kubwa kwa Watanzania, kwani mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yameandaliwa kwa ajili ya kuwajengea uzalendo, kuwajengea ukakamavu, lakini pia vile vile kuwapa ari vijana wetu wa Kitanzania katika kulipenda taifa lao na kulilinda nyakati zote. Sote tunafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitoa mafunzo ya mujibu wa sheria pamoja na mafunzo ya kujitolea kila mwaka kwa vijana wa Kitanzania kwa lengo la kuwajengea uzalendo, kwa lengo la kuwajengea ukakamavu, kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Na katika kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanayotolewa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa yanawafikia walengwa kwa kuzingatia silabi iliyoandaliwa kwa makundi yote mawili niliyoyataja, kundi la mujibu wa sheria na lile kundi la kujitolea, ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limeweka utaratibu mzuri, na katika makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna baba walezi na kuna mama walezi, yaani patron na matrons, ambao wamekuwa karibu na vijana hawa tangu wanaporipoti makambini, wanapokuwa katika mafunzo yao na hatimaye wanapokwenda kuhitimu. Na endapo ikabainika kwamba mmoja ya wakufunzi walioko katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa wamekwenda kinyume ama kukiuka maadili ya malezi ya vijana, wamekuwa wakichukuliwa hatua za kinidhamu pamoja na za kisheria, ikiwemo kuondolewa katika malezi ya vijana. Lakini pia vile vile Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine nchini Tanzania zimeendelea kuwabaini watu wenye nia ovu na wenye kuchafua taswira za majeshi yetu, hali ambayo inakwenda kudhoofisha mafunzo haya na hatimaye kwenda kuondoa ustawi kwa taifa. Watu hao wamekuwa wakichukuliwa hatua kali za kinidhamu na kisheria. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele anapenda kuwatoa hofu wazazi, walezi pamoja na vijana walioitwa kujiunga na mafunzo ya mujibu wa sheria kwa mwaka 2023 kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu salama kabisa na ni sehemu ambayo vijana wetu wa Kitanzania wanapita kwa ajili ya kuweza kujengewa uzalendo, kupewa ukakamavu na kujengewa ile hali ya utaifa, hali ya kuipenda nchi yao na kuilinda nyakati zote. Aidha, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anaendelea kuwasisitiza wale vijana wote walioitwa kuendelea Kuripoti katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa tarehe walizopangiwa, kwani mafunzo yao yataanza mapema kabisa mwezi huu wa sita katika makambi yote ya kimafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Zungumzia taharuki ama sintofahamu ambayo imekuwa ikienezwa katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wenye nia ovu wametoa clip ambazo clip hizo zinaonyesha kwamba ndani ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna mateso, kuna manyanyaso, kuna udhalilishaji hususani kwa vijana wetu wa jinsia ya kike. Ni kwamba hiyo hali katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa haipo, na kama ambavyo nimetoka kuelezea katika maelezo yangu kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yanazingatia sheria, kanuni, taratibu, mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Lakini pia hata wale wakufunzi ambao wamepewa jukumu na dhamana ya kuwalea vijana hawa wamekuwa ni waadilifu na wenye weledi mkubwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapatiwa mafunzo muhimu sana kwa ustawi wa vijana wenyewe, lakini pia vile kwa ustawi wa taifa letu. Na wale wote ambao walihusika na uenezi wa uzushi huo, kama nilivyosema, Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zenye kudili na wahalifu wa aina hiyo watachukuliwa hatua kali kabisa za kinidhamu. Kwa hiyo tu niendelee kusisitiza kwamba wazazi, walezi pamoja na vijana wasiwe na hofu kabisa, kwani JKT limejipanga na limeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mafunzo kusudiwa yanawafikia vijana wetu na kuweza kuwajengea ukakamavu na kuwa wazalendo kwa taifa letu. Na hapo hapo tu niseme kufuatia mabadiliko makubwa ya teknolojia hasa kwenye upande wa utandawazi, sasa hivi tunaweza tukapata na kujionea tamaduni mbalimbali kwenye kiganja tu cha mkono wetu. Tukaona utamaduni wa nchi za magharibi, nchi zilizoko Amerika, Ulaya, Asia na hata nchi nyinginezo zilizoko katika bara letu la Afrika ambazo maadili yao ni kinyume na maadili ya taifa letu. Kwa hivyo JKT sasa ndio eneo pekee la kuweza kuwaweka vijana hawa pamoja na kuhakikisha kwamba tunaendelea kudumisha mila nzuri na tamaduni nzuri ya taifa letu. Sote tunafahamu kwamba Tanzania ni nchi moja na Tanzania itaendelea kubaki salama kwa kuwaweka vijana wetu sehemu moja na kuendelea kuwafanya waifahamu nchi yao na kuipenda nchi yao. Labda tu niwaambie kitu kimoja, siku zote tunapoelekea kwenye kuwaita vijana hususan hawa wa mujibu wa sheria, basi mambo ya kizushi kama hayo ndio yamekuwa yanajitokeza. Sasa utajiuliza kwa nini nyakati zote vitu kama hivyo vitokei? Lakini pale inapofikia tu mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa amewaita vijana hawa waliomaliza elimu ya kidato cha sita kwa shule za Tanzania Bara kujiunga na mafunzo, pale wanapoanza kuripoti, na ikumbuke kwamba ni tarehe ya jana ndio vijana hawa wameanza kuripoti kwenye makambi yote ya JKT nchini Tanzania, na ndipo sasa habari hizi za kizushi za uongo ambazo zimezua taharuki kubwa sana miongoni mwa wazazi, walezi pamoja na vijana wenyewe ndio zimeanza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii tena kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo lengo la wito huu ni kutaka kuhabarisha sasa umma wa Tanzania kwamba habari zile si njema kwa ustawi wa vijana wetu na kwa ustawi wa taifa letu. Sote tunajua kwamba Watanzania tunatakiwa tushikamane, tuwe kitu kimoja ili kuendelea kuijenga Tanzania yetu. Na vijana wala sio taifa la kesho, ni taifa la sasa. Kwa hiyo wanatakiwa waandaliwe vyema kwa ajili ya kuliongoza taifa lao katika sekta na nyanja mbalimbali. Nadhani tumemaliza eh?